Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tukiendelea na murajaa wa somo la jiografia ya faslul khamis, leo tutasoma bara la Europe. Uroba ni bara la Europe. Neno hili la Uroba ama Europe asili yake ni neno la Kiibrania ambalo lamaanisha makanu ghurubi shamsi ama alghurub, sehemu ambayo jua linakutwa ama mato. Mato ni sehemu ya jua kutwa, wengine wanasema sehemu ambayo jua inazama. Jua halizami, lakini ndio Kiswahili cha baadhi ya watu. Na bara hili limeitwa sehemu za machweo ama mato kwa sababu liko hili bara upande wa pili wa sehemu ya Asia. Asia ni sehemu jua linachomoza na Uroba ni sehemu ambayo iko maeneo jua linapozamia. Ndio utakuta hata Waswahili wanasema nchi za magharibi. Nchi za magharibi, hili jina lake lenyewe la hili bara ni magharibi. Kwa hivyo ndio ikaitwa jina kama hilo. Ama Uroba inao maana kama hayo. Ihda qarati alalami sab'ati, Uroba ama Europe ni mojawapo ya matulo ya ulimwengu saba, ni mojawapo ya mabara ya ulimwengu saba. Matulo ni Kiswahili cha asili ambacho cha tafsirika bara ama mabara yakiwa ni mingi. Tablughu misahatuha almurabba'ati 10.25 milion kilomita murabba, yasikilia ama yafika maeneo yake ya kimraba, saizi yake ya area yake kilomita milioni 10.25 za mraba, kilomita mraba milioni 10.25. Wa hiya asgharu alqarati ba'da Australia, na bara la Europa ni dogo zaidi, ni toto zaidi ya mabara ya matulo baada ya bara la Australia. Yahuduha sharqan, hupakana na tulo la Europa ama yapakana na bara la Europe sharqan, kiupande wa mashariki. Asia hupakana na bara la Asia. Wa gharban, na kimagharibi ama upande wa magharibi, Almuhitu al-Atlasi, lapakana na ringizi la Atlas, Atlantic Ocean. Wa shamalan, na upande wa kaskazini lapakana bara la Europa almutajammidu shamali, lapakana na hiyo bahari ya mgando ya kaskazini, Northern Frozen Ocean. Wa januban, na upande wa kusini, albahru alabyadu almutawassitu, yapakana na ringizi leupe la kati na kati ambayo ni Mediterranean Sea. Haya ndiyo mipaka jirani na bara la Europe. Fiha suhulun fasihatun, katika bara la Europe panao tambarare kundufu. Tambarare ni ardhi zilizonyoka, flatlands. Fasihatun, kundufu ambazo ziko open ama ziko wazi. Wasalasilul jibali, na minyororo ya majabali, majabali ambayo yako na muunganiko, chains of mountains, majabali ambayo yameshikana, minyororo ya majabali. Wasalasilul jibali, na minyororo ya majabali. Washawatiuha mutaqatti'atun, na pwani za bara la Europe ni zenye kukatika katika. Shawati ni beach kwa kizungu, beach zake, pwani zake ni zenye kukatika. Na wa anharuha, na mito yake bara la Europe, baadhuha salihatun lilmilahati musimiyan, baadhi ya mito yake ni yenye kuswilihi kwa shughuli za kiubaharini, za kiunahodha, musimiyan, za kimsimu. Na ukitia shedde lilmalahati, kwa ajili ya zile kazi za chumvi. Kuna kazi ambazo zafanyika kutengeneza chumvi kama ile Gongoni, Marereni, lakini lilmilahati inakuwa ni shughuli za baharini za kiunahodha, safari za bahari musimian, baadhi yake huwa zinakuwa mzuri kwa msimu fulani. Wa baadhuha bistimrari, na baadhi ya mito yanakuwa safari za baharini, safari za unahodha za vyombo kwa meli, kwa maboti na vifaa vya baharini, bistimrarin inakuwa ni kwa kuendelea. Kwa hivyo lilmilahati, kwa ajili ya unahodha ama kwa ajili ya safari za baharini za huko kwenye mito, inakuwa ni kwa kuendelea. Munakhuha, hali ya anga, hali ya hewa ya bara la Europe, mu'tadilun, ni yenye kuwa kati na kati. Ratbun, ni chowevu, ama ratbun tafsiri mbili, ni chowevu, ina maana si kavu, sio mahali penye jua lingi. Na ratbun katika rataba alhawa rutubatan tashabbaa bilbukhari, ni hewa ambayo imeshiba moshi kwa sababu ya ule ubaridi. Kwa hivyo waweza ukatafsiri mu'tadilun ni ya kati na kati, ratbun hewa chowevu ama ya majimaji ambayo kinyume yake si hewa ngumu ama ni yenye mawingu mingi. Illa fi sharqi, isipokuwa katika upande wa mashariki. Faqasiyatun, ni yenye baridi susuavu. Jalidiyatun, yenye mgando wa kibarafu. Shitaan, wakati wa kusi, winter. Shitaan kusi, ama wakati wa kipindi cha kusi, yeni winter. Wa haratun saifan, na ni yenye joto saifan, wakati wa kaskazi, sama. Wasukanwa, na wakazi wa bara la Europe, 733 milion nasamatan, ni ruhu yani watu ama nafsi milioni 733. Wa kulluhum bidhun, na wote ni weupe. Wa kulluhum bidhun, na wote ni weupe. Na kwa sababu ya hii hali ya hewa yao, ile jiografia ya Sadis tutakuja kusoma zile sababu gani watu wanakuwa weupe weusi katika jiografia ya Sadis insha Allah. Ahamul asilati, muhimu zaidi ya mapato ya bara la Europa. Alhububu ni tembe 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 tembe, cereals ama grain kizungu. Tembe tembe ndo hizo mahindi nini, pojo, kila cha tembe tembe, nafaka nafaka.
Walbatwatwa na zindoro, walbatwatwa na zindoro. Kindoro ni kiazi tamu, viazi tamu, sweet potatoes. Washamandru na viazi vya kutia damu, beet roots, beet roots, viazi vya kutia damu. Ukienda sokoni utaviona, ukiulizia beetroots ama viazi vile vya kutia damu utaoneshwa. Husagwa na wenye mimba ushauriwa watumie, wenye damu chache pia waambiwa watumie, huongeza damu. Kama viazi viko kama sampuli ya kitunguu, lakini kama kiazi. Kwa hivyo viazi vya kuongeza damu ama beetroots. Walghabatul kathifatu, na misitu na mitu yaloshindamana, yani yaloshikana, mitu mikubwa. Walkaramu, na zabibu. Wazaitunu, na zaitun. Walburtuqalu, na machungwa na chenza, na machungwa na machenza, kwa sababu yote yaingia. Watinu, na tini pia ni aina ya matunda hayo. Watini wa zaituni yametajwa katika Qur'ani na ni dawa. Wa ghairuha, na mengineo yasokuwa haya. Maadinuha, maadini ya bara la Europe. Alfahmu ni makaa ya mawe. Makaa ya mawe ni makaa ambayo yanachukua muda mrefu kutengenezeka ama kuwa makaa ya mawe takriban miaka milioni. Kwa hivyo yani ni kama yanatengezeka kitwabia, ama kama utayatengeneza wewe itachukua muda mrefu. Si makaa yale ya kuni, na yana carbon. Haya makaa haya ya mawe yanachukua kiasi kikubwa cha carbon na hydrocarbon coal. Wanuhasu, na kopa. Wanuhasu, na kopa. Kopa ni ile ya nyekundu nyekundu kama inayotengenezewa waya. Kuna waya pale ndani utaona mwekundu, ile ndo kopa. Na makufuli yale mekundu mekundu oriji yale kopa yale. Na kopa hutumika katika matumizi mingi, lakini kumfahamisha mtu zile zinazotumika kwenye waya na vile vile katika makufuli yale ya zamani, trisakol yale. Wadhahabu, na dhahabu. Walfidhatu, na fedha, silver. Fedha kizungu ita silver. Walkibritu, na kibiriti. Kibiriti maarufu ni kile ambacho ile yatengeneza kuwashia ile. Wanayo maadini ambayo yanatengeneza ala ya kuwashia. Brimstone, yani ni mawe ambayo ukiyafanya namna hii yanatoa moto. Kwa hivyo ndio uchukuliwa yakatengenezwa yakawekwa kwenye vijiti. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Allah awaridhie wazazi wetu na walimu wetu na waliotangulia katika Darul Haqi, awasamehe madhambi yao na awaweke pema pamoja na wema. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa